الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Alihusia mmoja katika wazazi kumuhusia mwanawe kipenzi. Ikaja katika baadhi ya maneno mazito aliyomuhusia nao, akamwambia: ikhsar ma tasha walakin uhadhiruka an takhsara qalban yasna'u alkathira min ajlik fa inna ba'd alqulubi la tu'awwad. Mwanangu, hasara yoyote utakayoipata, chochote kile utakachokikosa, unaweza ukapata vitu vingi lakini ukavikosa, unaweza ukachuma mengi lakini ukahasirika, ukafilisika, unaweza ukamiliki vingi lakini vikatoweka. Sasa hasara unazozipata kwa hivyo ulivyovipata, hasara kubwa ni kukosa hiki kitu ambacho nakuambia mwanangu, ikhsar ma tasha, chochote kingine si chochote, hata kikikutoka, ukikikosa, kikikuondokea, si chochote, si lolote. Ikhsar ma tasha, walakin, lakini mwanangu, uhadhiruka, na kutahadharisha, min an takhsara qalban, usije ukaukosa moyo, usije ukamkosa mtu. Kana yasna'u alkathira, mtu huyu alikuwa anakwenda mbio sana, anafanya mengi sana, liyusidak, ili wewe ufurahi. Mtu huyu anafanya mengi sana kwa ajili yako. Ukiukosa moyo wa mtu huyu, hiyo ni hasara kubwa, lakini mengine yote wewe yakose. Lakini an takhsara qalban kana yasna'u alkathira min ajlik fa inna ba'd alqulubi lan tu'awwad, kwa sababu baadhi ya nyoyo hazina mbadala. Baadhi ya watu wakiondoka katika maisha yako hawaji watu wengine kama hao. Maisha, ndugu zangu, yana mafunzo makubwa mno. Na binadamu sisi tumekuwa wengi tunajitoa fahamu katika kuyaona mazuri tunayofanyiwa na wengine, au hata wasitufanyie sisi, lakini watu wanaofanya mazuri kwa ajili ya jamii, shetani anatuwekea pazia kubwa katika macho yetu, tunakuwa hatuyaoni yale yanayofanyika. Lakini wallahi tunaona, sijui ni chuki au roho mbaya au kwa sababu hujafanya wewe, kwa sababu peleleza wewe.
Mtu yule yule pengine kama atakufa, utasikia watu wanavyomzungumza kwa wema, wanavyomsifu, kana kwamba walisubiri tu ufe ndo waseme mazuri yako. Watu wengi wakifa huanza kumiminiwa sifa mbalimbali kwenye mitandao, kwenye mabaraza yetu, kwenye mitaa. Wapo wanaosemwa kwa vibaya, lakini hata hao wafanya wabaya hawakosi baadhi ya mazuri ambayo walikuwa wakifanya, watasifiwa nayo. Kwa nini hatuwazungumzi vizuri na kuwasifia wakiwa hai? Tunasubiri mtu ameshakufa. Mimi namjua mtu hapa hapa mtaani kwetu, hapa hapa kwa Mchina, mita kadhaa tu kutoka hapa msikitini anaishi. Wallahi huyu mtu anafanya mambo makubwa, hela zake zote anazimaliza kwa ajili ya kulea mayatima. Ni mtu anafanya kheri, na mara nyingi sana akikushtakia anakushtakia watu wanaomrudisha nyuma, wanaomtembelea kwenye sehemu yake aliowaeka. Amejenga nyumba standard, mali yake yote anaipeleka huko kwa ajili ya kuwafurahisha watoto ambao walikosa furaha wakaondokewa na baba zao. Lakini atakwambia mara sijui kaja huyu, anaanza kuwauliza watoto, nateswa huyu hakuteseni huyu. Ukitizama ikiwa kuna ripoti za kuteswa watu, lakini ukiisoma vizuri historia yake huyu mtu na namna alivyoanzisha, anatumia kilichokuwa chake. Kama ni watu atapita atatoa misaada tu ni wenyewe, lakini za kwake mwenyewe. Mpaka hata baadhi ya jamaa zake wanaomba, sasa unafanya kuwafanyia huko tu watu, wanamlaumu kwa jinsi alivyojitoa katika fi sabilillah. Sasa wanapita pita baadhi ya watu wanaanza kumfikiria anawatesa, sijui inakuwaje. Unakuwa disappointed kwa watu wa aina hii. Lakini wallahi kama tutakuwa na jicho la insaf, sisi tu watu hapa mtaani, ni kumsaidia huyu bwana japo hata kutembelea katika zile nyumba za mayatima ambazo amezijenga na kumpa moyo. Lakini tutasubiri akifa ndo tutaanza kusimama kwenye viriri, kwenye tutaanza kumtangaza sasa, jamaa fulani kumbe alikuwa hivi, mashaallah, amejenga majumba kwa ajili ya mayatima, na mwingine na mwingine na mwingine. Wala kusubiri ufe, wataanza kukusifu na kukupa habari nzuri nzuri. Ikhwani, hizi nyoyo aina hii ambayo zinaweza zikafanya unbelievable kwa ajili ya watu ambao wala si wanawe, wala hawana nasaba naye, wala hawamuhusu ndewe wala sikio, anafanya tu kwa ajili ya Uislamu, anafanya tu kwa ajili ya dini. Nyoyo aina hizi, in khasirtaha fala tuawad, ukizikosa nyoyo aina hizi hakuna mbadala, kwa sababu sio wengi wanafanya kama wanaoyafanya hawa watu. Na hapa misikitini tunao, ni mifano mizuri mno, lakini wallahi hawajulikani. Lakini mimi nasema hivi, kama yupo mwenyewe anajisikia, anajijua, namwambia hivi, anta majhulun fi dunya walakinaka ma'rufun fi samaa. Huenda ikawa hawakujui hapa duniani, hakuna anayekutambua, hakuna anayekusifu, hakuna anayekuambia well done, hakuna. Majhulun tamaman fi dunya, hujulikani duniani. Najua kwa kusema hivi wengine watakuwa na search, ni nani huyo? Hawamjui. Majhulun lakinnaka ma'rufun fi sama, lakini wallahi mbinguni we ni mtu maarufu mno. Kwa Mungu hakupotei kitu. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kwa Allah hakupotei kitu. Na kuna wengi sio maarufu kabisa, hawajulikani kabisa hapa duniani, lakini wallahi mbinguni wanajulikana sana kwa sababu ya kheri wanazozitenda.
Lakini kuna wengine ni maarufu kweli kweli, ukiingia kwenye magazeti, kwenye matelevision, kwenye mitandao, pahala popote unamuona, lakini duniani tu umaarufu wake. Kesho akhira ndo wale watakaoambiwa, he, madha amilta bima allamtuk, kwani we ulifanya nini na kile nilichokupa? Madha amilta bima razaqtuk, mali nilizokupa nazo ulizifanyia nini? Alama kutilta, we ulikufa kwa sababu gani? Wataulizwa hao watu maarufu aina hii, wakijibu vyema maswali yao. Na ndio maana unaambiwa ukimzika, wa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah astaghfiru li akhikum wasalu Allaha lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ya Rabbi, nilisomesha kwa elimu ulionipa, nilisoma usiku na mchana, nilitoa usiku na mchana mali kwa ajili ya mafukara. Allah anakuwa kadhabt, innama qara'ta liyuqala fulanun qari'un wa innama anfaqta liyuqala fulanun sakhiyun jawadun karim. Wewe ulisoma upate kuonekana unajua, ulitoa upate kuonekana kumbe unatoa sana, uliuawa upate kuambiwa we ni shujaa. Haya umeshayapata huko, ulikuwa maarufu mno duniani huko, shujaa kama wewe wanakutambua, tajiri mkubwa ndo wewe wanakuona, mwanachuoni mkubwa ndo wewe, alimu zamani. Lakini hapa kwangu wewe ni majhul, huna chochote, hakuna kitu. Sasa siku ukijaliwa kumpata rafiki, ndugu, sahibu yako, jirani yake, lahu qalbun kabir, ana moyo kama huu tunaouzungumza, almu'min alladhi ya'laf wa yulaf, wala khaira fi man la ya'lif wala yulaf, la ya'laf wala yulaf. Moyo mzuri mwepesi, layinun sahlun dha khuluqin karim, usimpoteze. Lianna ba'd alqulubi la tu'awwad, kwa sababu baadhi ya nyoyo hakuna spare, hakuna mbadala, kiondoka ndo amekwisha. Ndio mshairi mmoja aliwahi kusema, inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Ndugu yako wa kweli, rafiki yako wa kweli ni yule ambaye yuko pamoja nawe na ambaye yuko tayari kupata madhara yeye kwa sababu ya wewe kukufurahisha. Zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tukimsikia bwana mmoja akimuita rafiki yake mimi, mimi, yani vile alivyompenda, alivyoshiba naye, anasema huyu ni mimi, anamuona kama yeye, yeye na yeye ni kitu kimoja. Ndio Mustafa Sibai katika kitabu chake cha Hakadha Allamatni Alhaya anasemaje? Anasema al-akhu al-haqiqi man fataha laka qalbah wa fataha laka jaybak, fataha laka qalbak wa fataha laka jaybak. Rafiki wa kweli, ndugu wa kweli ni yule ambaye kakufungulia moyo wake, ni safi, na mbali na kufungua moyo wake kakufungulia na mfuko wake, yani kakuweka moyoni na shida na dhiki na tabu na haja, munasaidiana. As-sadiqu al-haqiqi, a true friend ambaye ni a friend in need, ambaye yeye na wewe ni mtu mmoja, mwili mmoja. Ndio tunasema ya ana, ewe mimi, wewe ni yeye. Lakini kuwa makini hata na marafiki wa leo, kuwa na wasiwasi. Ni funzo hili, uwe hadhir. Imam Shafi ana kasida yake refu, anasema taghayyarat almahabbatu wal-ikha'u wa qalla as-sidqu wanqata'a ar-raja'u wa aslamani az-zamanu ila sadiqin kathiri al-ghadri laysa lahu ikha'u Wa rubba akhin waffaitu lahu bihaqqin walakin la yadumu lahu safa'u. Akhillaun akhillaun in istaghnaytu anhum a'da'un idha nazala albala'u wa in ghuyibtu an ahadin qalani wa aqabani bima fihi iktifa'u. Yudimunani almahabbata ma ra'awni wa tabqa almawaddatu ma baqiya alliqa'u. Wa kullu jirahatin falaha dawa'un wa su'ul khuluqi laysa lahu dawa'u. Wa kullu mahabbatin lillahi yasfu wa laysa yasfu ma'a alfisqi al-ikha'u. Ni kasida refu ya not Imam Shafi'i, ni Imam Ali ibn Abi Talib, ni maneno ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad mansubu ilayhi. Anasema taghayyarat almawaddati wal-ikha'u, mapenzi na udugu umebadilika leo. Hakuna tena mapenzi wala hakuna tena udugu wa kweli. Mapenzi ya kweli yaliyo safi na udugu wa kweli umetoweka. Taghayyarat almawaddatu wal-ikha'u wa qalla as-sidqu, na ukweli umekuwa mchache. Wanqata'a ar-raja'u, na matumaini yamekatika. Wa aslamani zamanu ila sadiqin, wakati umeniletea rafiki, laisa lahu ri'a'u, asiyekuwa na kunichunga haki yangu wala kunipenda kwa ukweli. Akhillaun, ni marafiki wazuri sana. Inistaghnaitu, pale ninapokuwa nacho, pale ninapokuwa na uwezo, pale ninapokuwa niko katika nafasi nzuri. A'daun idha nazala albala'u, lakini ikinishukia balaa wameshakuwa maadui. Yudimuna almahabbata ma raauni, hunipenda wanaponiona. Wayabqa alhubbu ma baqiya alliqa'u, na mapenzi huendelea kubakia maadamu tunaendelea kuonana mimi na wao. Wa in yughibtu an ahadin qalani, akishanipa mgongo tu huyo ameshanitupa, sina maana yoyote. Wakati udugu na urafiki ukiwa mbele ya uso wake na ukiwa mbali naye. Na ndiyo maana Mtume anasema zile dua za dhahrul ghaib za kumwombea mtu mwenyewe hayupo, fulani huko, ya Rabbi mpe hiki, ya Rabbi mfungulie, ya Rabbi mfariji, ya Rabbi, mwenyewe hakusikii. Hizi ni dua bora sana kwa sababu hazina nifaq. Lakini sasa umemwona, Allah kupe husnul khatima, Allah kupe umri mrefu, kipenzi chetu, kwa sababu mbele ya macho yake. Naam, umefurahi sana ulipoonana naye fulani. Ana maana yoyote yule, alikuwa anasema tu mbwa kweli kweli yule. Wa in ghuyibtu an ahadin qalani wa aqabani bima fihi iktifa'u. Na hizi ni suul khuluq, ni tabia chafu. Imam Ali anasema wa kullu jirahatin falaha dawaun, majeraha yote, vidonda vyote vina dawa. Wa suul khuluqi laysa lahu dawaa, lakini tabia mbaya haina dawa. Dawa yake ni kuacha, na hutaki kuacha, inakuwa kama ngozi yako. Ikhwata al-iman, ikhsar kulla ahadin, kulla shay'in, kulla qalbin, lakin iyyaka thumma iyyaka an takhsara qalban kana yasna'u al-kathira min ajlik. Huu moyo ambao unafanya maajabu kwa ajili yako, mkono unaokulisha, mkono unaokukamata, unaokuokoa. Shakespeare alikuwa akisema katika maneno yake ya hekima, hekima hizi zinatoka kwa wazungu, lakini wao wamesoma katika ulimwengu wa Kiislamu wakachukua wao vitu ambavyo tunapaswa kuwa nazo sisi. Alikuwa akisema an tuina au an tusaidahu qabla an yasqut khairun min an tusaidahu ba'da suqut. Anasema kumsaidia ili asianguke ni bora kuliko unamsaidia baada ya kuanguka. Huyo unamuona anataka kuanguka, ndio mkamate asianguke, ni bora zaidi kuliko ameshaanguka, ameshadondoka, ameshamfika, ndio unamsaidia. Anasema kule kumsaidia yasimfike kwanza ni muhimu sana. Ndio Waswahili wanasema Nizike ningali hai. Yani maana yake sasa hivi niko hai, nisaidie. Sio unasubiri nimekufa unasema sanda juu yangu, niachieni mimi msiba wote. Hata siku moja hukwenda kumuona alivyokuwa analalamika na maradhi, hata dua hukumfanyia, hata kumpa muwasaa. Unasubiri siku ya kufa unasema pilau juu yangu, mimi nitasomesha khitma wiki nzima, mimi nitalipa hivi na hivi, mimi. Kwa nini hukuyafanya mwenyewe akiwa hai, akaona, akafurahi, akafarijika? Moyo aina huu wa kufanya mambo wakati wa shida na haja ni muhimu sana. Ndio maana kuna watu wengine wanasema mimi nikifa sitaki mtu yoyote ajitie anataka kununua sanda, sijui anataka kusaidia. Mimi sasa hivi hawataki kunisaidia kwa chochote. Naumwa ndugu yao, nataka nipelekwe hospitali, hawataki. Natakiwa nifanywe, damu inahitajika, hawatoi mtu hata katra min dima kwa ajili ya mimi, nina shida na haja na hivi, hakuna mtu ana. Lakini ukifa tu, alikuwa mtu mzuri sana bwana, alikuwa mtu mwema, wallahi alikuwa hana ugomvi na mtu, alikuwa vile, alikuwa hivi. Yafai nini sasa? Na pengine wewe ndio ulomuua kwa sababu ya hali ambayo imejitokeza, kakutaka kama mtu wake wa karibu, rafiki yake, akakuona una uwezo wa kumfanyia jambo na ukakataa kumfanyia, unakuja kumfanyia baada ya kifo. Niliwahi kumsikia Sheikh Nyundo katika miongoni mwa nasaha zake, Allah mrehemu, anasema mkimwona tajiri kaja na V8 yake anatoa sadaka biskuti, mfukuzeni nazo. Mungu akurehemu rahmatan wasi'a. Watu wengine walikuwa wakifikiri ni comedy katika yale ambayo akiyazungumza, lakini anaona uhalisia wa maisha yetu tuko hivyo. Kuna watu wengine wanaweza wakamuokoa mwenzake kutokamana na janga kubwa ambalo ameanguka nalo, lakini akamwacha tu akayoyomea, akaingia katika ghalatat au hal dhulumat ba'dhuha fawqa ba'd. Atakuja kujitokeza siku ya kufa, atakuja kujitokeza siku ambayo yule bwana hata akimsaidia katika mambo ya dunia si kama angemsaidia katika yale mambo yaliyopita. Kuna qulubun la tuawadh, isnauha, irauha, ihfadhu alaiha. Zipo nyoyo ambazo hazina badala, huwezi ukapata nyingine, zikikutoka hizo, zikitoweka hizo, hakuna nyingine kama hizo. Zihifadhi, zichunge. Fi waqti alladhi qalla as-sidqu wa inqata'a ar-raja'u, fi awqati allati aslamani az-zamanu ila sadiqin laysa lahu ri'a'u. Haya ni mambo ambayo vijana tunapaswa kuyatizama vizuri hapa ulimwenguni. Tuishi kwa kupendana. Ukipata mtu anakusapoti ndani na nje, usiku na mchana, rafiki wa kweli, muhifadhi, mpe haki yake katika kumwombea dua na kumtakia mema. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri. Kama huna zuri la kusema la kumuongelea, basi usimseme vibaya, wala usimsengenye, wala usimpake matope. Semeni maneno mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao wanahifadhi mazuri watendewayo na wengine, wanaziona nyoyo zilizokuwa safi zinazoshughulika na watu ambao wametupwa. Watu wengine hawashughuliki isipokuwa na familia zao na nafsi zao. Ya Rabbi, mjalie kila aliyejitoa na kujitolea kwa ajili yako, mjalie badala, hata akiwa sio maarufu katika hii dunia. Ya Rabbi, unapo pahala pa kumfanya maarufu kama unavyotuambia, Ya Rabbi, mtatulie matatizo yake, mwekee sawa palipoharibika, kwa sababu wanafanya kwa ajili yako ya Rabbal alamin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة، أبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة: طلحة فياض الحواري الزبير، سعد الهدى سعيد الخير، وعبد الرحمن الزكي الشاكر، وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم يا أول الأولين وآخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم الفقراء والمساكين، يا سلام سلمنا والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم أعنا ولا تعن على أعدائنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.